Bwana Yesu asifiwe sana, marafiki zangu wapendwa, mandugu zangu wa imani, watakatifu wa Bwana, majazuzi wa Yesu. Ningependa kuwasalimu kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anawapenda wote waliompenda kwa moyo wote. Marafiki zangu, maadui zangu, nyote nawapenda sana na wakumbatia katika moyo wangu, maana nyinyi ni wa dhamana kubwa sana kwangu. Basi leo nimekuja na ushauri mfupi tu ambao ningependa kukushauri wewe kama mtumishi wa Bwana, wewe kama mtumishi uliyekomaa kiroho, kuhani wa Yesu, mtumishi wa Bwana, nabii, kuhani mpendwa, mtume wa Yehova. Niko hapa kwa ajili ya kukupa ushauri, ushauri ulio wa haki, ushauri ulio wa upendo. Ningependa nikukumbusha kwamba sifa zako za Yehova unazipeleka wapi? Je, unapoingia hapo mtandaoni, unaingia mtandaoni kwa ajili ya kulitangaza neno la Yehova ama upo kwa ajili ya kutangaza maneno ya watu? Je, unapoingia hapo mtandaoni, unaingia kwa ajili ya kueneza uasherati ama upo kwa ajili ya kueneza neno la Mungu? Unaeneza uzinzi na ushoga na ulesbian ama unaeneza neno la Mungu? Je, na picha yako hapa mtandaoni, wewe kama mhubiri, ni picha aina gani? Muonekano wako, kutembea kwako, kuzungumza kwako, majibu yako. Bwana Yesu asifiwe sana, marafiki zangu wapendwa. Basi karibuni tena katika safari yetu ya kuendelea kujifundisha kuhusu haya maisha ya mtumishi wa Mungu ambaye ni Zakayo. Maana baada ya Yesu kuzuru katika nyumba ya Zakayo, Zakayo alizidi kubarikiwa sana. Haya maneno matakatifu tunayapata kwenye Injili ya Luka sura ya 19 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi mstari wa chini kabisa wa 4 ama wa 5. Utaweza kuburudika sana kama jinsi wokovu ulipoingia ndani ya Zakayo, kiasi kwamba Zakayo alikuwa na moyo wa kutoa nusu ya ufalme wake kwa wagawia maskini na kukubali kulipa madeni zake zote. Kwa hivyo nataka nikuibie siri siku ya leo, mpendo wangu, kitu kinachofanya wewe uhangaike, kinachofanya familia yako iwe na magonjwa kila wakati, kukosana na mke wako kila wakati, kukosana na mume wako kila wakati, hauelewani na watu, watu wanakuchukiza, yani unawaudhi watu kwenye mtaani, siku zote una roho mbaya, una roho ya chuki. Nataka nikwambie kuanzia siku ya leo, mali ulionayo sio ya kwako peke yako. Wewe umepewa mali zaidi ya 100%, lakini kwenye 100%, 50% ni ya kwako, 50% ni ya maskini. Nataka nikupe ushauri wa kwanza kabla hujaelewa hili jambo. Ondoka ndani ya nyumba yako kuanzia siku ya kesho, tembea na shilingi 100. Hiyo shilingi 100.